Ndugu zangu Waislamu, Suratul Maun ina mafundisho mengi ndani yake, inatufundisha mambo mengi ndani yake. Kwanza ni kukurubisha mayatima karibu na sisi. Yatima yote utamgusa kichwani kwake. Ilikuja katika baadhi ya hadithi, utakuwa na kila nywele ligusa ni daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumgusa tu, itakuwaje kama ulimsaidia? Itakuwaje kama wewe ulimchukua ukamlea ukamsomesha mpaka akamaliza masomo, ukamnunulia nguo, ukamnunulia watoto wako wanang'ara vizuri, na wewe unamnunulia manguo hivyo hivyo. Ilitokea dakika moja, kisa ilitokea hapa nchi ya Amerika, makafiri. Hapo tunataka kupata mafundisho kujua kama wema unaotenda wema Mwenyezi Mungu hapa dunia, hata kafiri akafanya wema anamlipa hapa hapa duniani. Hata kafiri, sisi si Waislamu peke yake. Watu tunaghafilika, tunasema wema ni kwetu hapa duniani, Mwenyezi Mungu anatulipa. Kafiri akafanya wema analipwa, Muislamu akafanya wema analipwa. Mama mmoja alikuwa na kensa, yani kanser, anataka fariki, wanamwambia daktari, unabakisha miezi michache utafariki. Alikuwa na watoto watatu wachanga. Akaenda kwa kila jirani yake, anazunguka nyumba baada ya nyumba. Nani hakutaka watoto zake waende mamezo ya orfelina. Basi alhasil, yule mama akapata mmoja katika majirani yake, baada ya kushauriana mke na mume, wakasema uwezo wetu ni mdogo, nyumba yetu ni ndogo, lakini tufanyeje? Wakasema wamchukue, basi tuwachukue tu vile vile, tutajitahidi kujibanabana vile vile. Angalia wema walifanya kuhusu mayatima. Yule baba mama baada ya miezi miwili akafa. Wakafanya juhudi zao zote wale mayatima wasihisi, wasisantire kama wana upungufu, wanapata madharau, wanaoneshwa madharau juu wazazi wao hawako. Lakini ule baba hata watoto zake binafsi walikuwa wanalala jikoni, wengine wale wakubwa, wengine wanalala kwenye sitting room, kwenye salon. Lakini mwisho matunda yake ilikuwaje? Mwisho matunda yake wa jirani walipoeleza ile wema alifanya, ikaanza kuzunguka katika hii marezo sosio hizi tunazo, ma WhatsApp, ma Instagram, ma nini, ma TikTok. Ilipoelezwa moja kwa moja katika ma kanati fadhaia, yani katika mashine ya television, ikaijia ile familia surprise. Tunawaomba mtoke katika nyumba yenu, tunawalipia mwende vacances. Walienda siku za vacances, mfanye vacances mwende mji mwingine, mtuachie fungua nyumba na kila kitu. Waliwafanyia surprise nyumba, wakatia kubwa, wakatia kila kitu wakatia ndani ya nyumba, malipo walipata. Mbali na ile, ikatokea wale wa matajiri wa kule kule Amerika, wale matajiri kila wa kutoa $20,000, $50,000. Leo ile familia ni millionaire. Kwa wema walifanya nini? Kwa wema walifanyia mayatima. Kwa wema walifanyia mayatima. Mwenyezi Mungu huwa analipa moja kwa moja. Wangapi mayatima katika miji yetu? Wangapi armala, wanawake walioachiwa na wanaume au waliofiliwa na wanaume wanateswa na katika miji yetu, katika makartie zetu? Wangapi watu wa maskini tunawajua ni maskini hawana uwezo, tunashindwa kuwasaidia katika miji yetu. Na mirathi zikija tunapata kuwadhulumu watu, wanadhulumu watu mirathi zao, wanafikiri wataishi milele. Hii Suratul Maun ina mafundisho mengi ndani yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una al-ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.